Ya shalom shalom, mpendwa mtazamaji wangu wa Urejesho TV wherever you are. Naitwa Apostle Dr. Peter Nyaga. Kama vile nilikutangazia kwamba ninakuja Zanzibar, ninapoongea sasa niko Zanzibar, kisiwa za Zanzibar. Watu wa Pemba, watu wa Zanzibar, tunakutana hapa hapa Zanzibar Birikani, Zanzibar Birikani kwa mchungaji Peter Kainga. Hapo ndipo tulipo hapa Zanzibar. Sababu yangu ya kuja hapa Zanzibar ni kwa sababu ya semina kubwa kabisa inaanza wiki hii kila siku, yani kuanzia Alhamisi hii, Ijumaa ya wiki hii, Jumamosi ya wiki hii na Jumapili ya tarehe 3. Semina inaanza Jumapili hii ya tarehe 3 kwa njia itakuwa inaanza saa 9 mchana mpaka masaa yale ya saa 12 jioni. Na niseme Jumapili tutakuwa na ibada ya asubuhi hapa Zanzibar Mbirikani, kanisa la RGC Zanzibar Birikani kwa mchungaji Peter Kainga. Hapo ndipo nipo. Lete wagonjwa, lete watu wenye shinda, lete watu waliofungwa, lete watu waliologwa, wote watafunguliwa kwa damu ya Yesu Kristo. Na ujumbe wa leo unasema kufunguliwa kutoka kwa vifungo mbalimbali. Mwanadamu anaweza kufungwa. Wachawi wanaweza kukufunga na kamba, wachawi wanaweza kukufunga na usi, wanaweza pia kukufunga na kitambaa. Sasa leo nataka nifundishe kufunguliwa kutoka kwa vifungo mbalimbali. Kitabu kile cha Yohana Mtakatifu 11 mstari wa 44, Yesu akasema mfungueni aende zake. Hapa tunaongelea habari ya Lazaro. Alikuwa amekufa siku 4 na Yesu akasema Lazaro njoo ije. Na Lazaro alipotoka ndani ya jeneza, ndani ya kaburi, Biblia inasema kwamba Yesu akasema mfungueni aende zake. Lazaro alikuwa amefungwa vifungo vitatu. Cha kwanza alifungwa na sanda miguuni, pia alifungwa na sanda mikononi, na uso wake ulifungwa na leso. Yesu akasema mfungueni. Mtu aliyefungwa miguu hana uwezo wa kumiliki na kutawala. Ukifungwa miguu, maana yake ule uwezo wa kumiliki na kutawala umefungwa. Yesu akasema mfungueni aende zake. Mtu akifungwa mikono, ina maana ya kwamba ule uwezo wa kufanya biashara, kutafuta mali, kuweka mali pamoja, unakuwa haupo tena. Na mtu anapofungwa uso wake, maana yake huwezi kuona fursa, huwezi kuona nafasi. Ndio maana Yesu akasema mfungueni aende zake. Wanafunzi wa Yesu ndio walimfungua. Yesu Kristo alimuita Lazaro, lakini ilipofika kumfungua, Yesu akawaambia mfungueni aende zake. Inamaanisha Yesu Kristo amekuita, lakini atakaye kufungua ni mtumishi wa Yesu. Sasa nimekuja tayari hapa Zanzibar katika hizi siku 4 hapa Zanzibar Birikani, kuanzia Alhamisi hii, Ijumaa hii, Jumamosi hii na Jumapili ya tarehe 3. Nataka nikufungue vifungo vyote. Waliofungwa miguu nitawafungua, waliofungwa mikono nitawafungua, waliofungwa nyuso zao pia nitawafungua. Yesu Kristo akasema mfungueni aende zake. Je, wamekuloga? Wamekufunga? Umefungwa na magonjwa? Umefungwa na laana? Umefungwa na mikosi? Umefungwa, ndoa yako imefungwa? Umefungwa tumbo? Umefungwa na uchawi? Umefungwa usiolewe au usioe? Yesu anasema mfungueni aende zake. Sasa semina hii inafanyika hapa Birikani Zanzibar. Watu wa Pemba, watu wa Dar es Salaam, watu wa Tanzania yote tunaenda pamoja Zanzibar, na mimi tayari niko hapa Zanzibar sasa. Kwa hivyo, kwa sababu niko Zanzibar, lete wagonjwa, lete watu wenye shinda, na Yesu Kristo anasema mfungueni aende zake. Ni lini kufunguliwa? Ninaomba kila siku lete wagonjwa saa 9 mchana mpaka masaa yale ya saa 12 jioni, saa 1. Na Jumapili ibada ni kuanzia saa 2 asubuhi mpaka saa 7 na kuanzia saa 9 mpaka saa 12. Nitakuwa nimemaliza hapa Zanzibar. Kwa hivyo niombe wa Zanzibar wote na wasio wa Zanzibar, mnakaribishwa, na Yesu anasema mfungueni aende zake ni zamu ya watu wa Zanzibar. Naitwa Apostle Dr. Peter Nyaga au mtume na nabii Dr. Peter Nyaga kutoka Dar es Salaam, RGC Miracle Center, Tabata Chang'ombe. Tayari nimeingia Zanzibar Mbirikani. Watumishi wote wa Mungu wa Zanzibar mnakaribishwa semina hii ya kinabii hapa Zanzibar Mbirikani, na Mungu atawabariki. What God can do, no man can do. Ambia watu Apostle Dr. Peter Nyaga tayari yuko Zanzibar Mbirikani, kanisa la RGC hapo kwa mchungaji Kainga. God bless you, tukutane na usikose hapa Zanzibar. Niko mpaka Jumapili hii ya tarehe 3 huu mwezi wa 3, ni namba 2 za kinabii, tarehe 3 mwezi wa 3 2024. What God can do, no man can do. Usikose hapa Zanzibar. Amen.